الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. Shukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, na kwake Mola wetu tujilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote aliyeamua kukiuka kunako sheria yake Allah kisha akamwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote anayeweza kumuongoza. Hakuna pasiye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake, anamshirika kunako hilo, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na mtume wake. Ya Rabbi, nakuomba sipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halize na sahaba zake kiram watakatifu na wote miongoni mwa waja wako wenye nia nzuri ya kufuata mafunzo sahihi ya Uislamu sawa na njia na mwenendo uliotuachia hadi siku ya mwisho. Mungu nakuomba tujalie tu miongoni mwa hao. Ndugu zangu Waislamu, kama kawaida, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu. Ni imani yangu kila mmoja anajua umri wake, kila mmoja anajua umri wake, kila mmoja anajua miaka yake. Ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu, jitahidi uchague siku moja, ima kwa wiki, hawa hata ikiwa ni mara moja kwa mwezi. Kama hujalifanya lifanye, ukae kando, ukae sehemu ambayo utakuwa peke yako, ukae sehemu ambayo hakuna binadamu yeyote anayekuona. Na kama utachagua iwe ni nyakati za usiku, tena usiku wa tatu wa mwisho, ima saa 8, ima saa 9, ima saa 10, ni bora zaidi. Jitahidi ukae kando, nia yako na madhumuni iwe ni kwamba unataka kuongea na Allah subhanahu wa ta'ala, unataka kujishtaki kwa Allah, unataka msaada wake Allah. Fanya kitu kama hicho, kitakusaidia katika maisha yako. Kaa chini ukatafakari, utizame una umri wa miaka mingapi. Mfano kwa wale wenye miaka 20 au 25, uko na miaka 25, ulibaleghe una miaka mingapi? Kwa lugha nyingine, ulianza kujiotea una miaka mingapi kama ni mtoto wa kiume, na kama ni mtoto wa kike ulianza kuingia msiku zako una miaka mingapi? Miaka 12, miaka 13, 15, unajua wewe. Itoe mwa ile miaka 25, utaona umri ambao umebakia nao, ambao ndio Mwenyezi Mungu anakuhesabia iko thawabu na madhambi. Alafu ujaribu urudishe akili yako nyuma, utafakari kwa kina, thawabu ipi ambayo unajivunia kama dhamana, kama kitu cha thamani, ikitokea ukafishwa, utaenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, unasema naenda kumwambia Mungu, hii ibada nilikuwa ninaifanya kwa ajili yako wewe, hakuna yeyote katika viumbe anailijua hilo au alikuwa ananiona ninapoitekeleza. Na kama utakuta hauna ibada ambayo unaitekelezaga, hakuna yeyote katika binadamu anakuona unaitekeleza au anajua unaitekelezaga, lakini unaitekelezaga tu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unayo, Mshukuru Mola wako, kwa sababu hiyo itakuwa imejawa na ikhlas, na hicho ndio alituamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, hakuna mlichoamrishwa isipokuwa ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila kumshirikisha na chochote. Alkhalwat ma Allah, kukaa kando pamoja na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tunakaa vijiweni, tunakaa kwenye mipira, tunafuata mipira, tunakaa na wake zetu, tunakaa na familia zetu, lakini hatujautenga muda kila mmoja kukaa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, na kuhusia bila kusahau nafsi yangu, wallahi thumma wallahi, ukifanya hicho ukakaa sehemu peke yako, hakuna anayekuona katika viumbe isipokuwa Muumba, ukakumbuka yale ambayo unamkosea Mwenyezi Mungu, ima katika mapungufu kunako kushukuru neema zake kwako, au kunako madhambi katika kukufuru neema zake kwako unayoyafanya, au ukakumbuka yale yanayotendwa na binadamu kama wewe unayajua, unayoyaona katika makubwa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala bado hajateremsha adhabu na yanatendeka kwa muda mrefu. Allah akakujalia katika kukumbuka hayo, na unakumbuka uwezo wake Mwenyezi Mungu wa kuwa kila kinachotendeka mbinguni na ardhini anakiona, anakijua. Unakumbuka kwamba ana nguvu, ni jabari, hashindwi, na akiamua anaweza katuadhibu kwa hayo yanayofanywa na wengine au kwa hayo tunayofanya sisi kama binadamu katika makubwa. Katika kutafakari yote hayo, nafsi yako ikaingia uoga, imani yako ikapanda, Allah akakujalia machozi yakatoka kwenye macho yako bila kujiliza, ukalia, uko sehemu ya kando, Mungu anakuona. Wallahi thumma wallahi, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la yaliju nnar man baka min khashyati llah, la yaliju nnar, hatoingia motoni. Allah, tunakuomba tutenge mbali na moto wa Jahannam, Allahumma amin. Hatoingia motoni yoyote atakayelia kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye hadithi nyingine ambayo ni maarufu kwa wengi miongoni mwa wale wanaofuata madarasa na hasa wasomi wa dini, Mtume alisema sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluhu, watu wa aina saba, Mungu atujalie tu miongoni mwao ya Rabbul Alamin, Allahumma amin, ambao siku hiyo anayoijua Allah, siku ya Kiyama, watakuwa chini ya kivuli chake Allah, siku ambayo patakuwa hakuna kivuli chochote isipokuwa kivuli atakuwa amekiumba Mungu siku hiyo kwa malengo haswa ya kuwafunika hao watu wa aina saba. Akawataja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa dhakara min, akataja mtume miongoni mwa hao watu saba, akasema mtume, wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aina, wa rajulun, na muislamu wa kike au wa kiume atakayemkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, akakumbuka uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, akakumbuka makosa yanayofanywa katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, makosa ambayo nyumati zilizotangulia yalifanywa kama hayo yanayofanywa katika umma, kama kosa la liwat, wanamume kwa wanamume kuingiliana, wanamume kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile, yalifanyika kwenye kaumu Lut. Mungu akawaangamiza watu wa Lut. Leo yanafanyika katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika nchi hizo ambazo zinasema zimeendelea, wanamume na wanamume wanafunga ndoa, Lakini leo sisi Mungu hajatuangamiza, lakini wale Mungu aliwaangamiza, na ni Mungu yule yule na ni kosa lile lile, lakini sisi hatujaangamizwa. Nafsi yako ikaingia uoga, ukahofia labda inaweza kutokea wakati fulani maangamizo yakawepo. Fafadat aina, kisha machozi yakakutoka kwenye macho. Mtume anasema malipo yako utakuwa chini ya hicho kivuli cha Allah hiyo siku kwenye uwanja wa hisabu, ambapo patakuwa hakuna kivuli kingine isipokuwa hicho ambacho Mungu amekiumba haswa kwa kuwafunika watu wa aina saba. Ndugu zangu Waislamu, haya maisha tunaishi ni mafupi, wallahi thumma wallahi, hatutoishi miaka 200, hatutoishi miaka 120. Si ajabu miongoni mwetu yawezekana wako wale Mungu mwenyewe anajua, pengine huyu mwaka hawatoumaliza, lakini maisha tutaishi ndani ya udongo, ndani ya ardhi, ndani ya kaburi. Sina shaka yatakuwa ni marefu kuliko maisha tumeishi duniani. Hatuna uchamungu wa zaidi ya mtume na maswahaba. Eti wewe na mimi tukifa ndio kiama kifike? Kama mtume na maswahaba wana zaidi ya miaka elfu na mia ngapi wako ndani ya udongo, si ajabu na sisi tutakaa miaka pale, na hakuna kiumbe yoyote atakuwa anatujua wala anatukumbuka. Kama kwenye mgongo wa ardhi aliwahi kupita yeko mtu anaitwa fulani na fulani na fulani na fulani, hakuna. Lakini Mungu aliyotuumba Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi atakuwa anatujua.